Hii Nyanza haitabaguliwa tena, haitabaguliwa tena. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Si walisema reli itakwama Naivasha? Si leo tuko hapa? Mimi nataka niwaambie, tumepata pesa, tuko na mbinu, tuko na namna ya kujenga hiyo reli kutoka Naivasha ikuje Narok, ikuje Bomet, ikuje Nyamira, ikuje hapa Kisumu, iende hapo Busia, iunganishwe na Kampala, iende mpaka Kasese, iende mpaka DRC, ndio dunia hii iweze kuwa na uchumi ya kutosha. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Mimi nilikubaliana na baba kabla hajasafiri kwamba hiyo reli tutajenga. Leo mimi nafurahi, mahali popote baba alipo amefurahi kwamba hiyo ahadi tumetimiza. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Leo vile vile mimi nimefika hapa Kisumu na nitakuwa hapa kesho na nitakuwa hapa kesho kutwa na nitakuwa hapa kesho hiyo ingine. Nyinyi watu wa Kisumu muanze kunizoea bwana. Nyinyi muanze kunizoea my friends. Ama namna gani? Si ndio? Kwa sababu hii Kisumu, hii Nyanza hatuwaachi tena. Siasa ya zamani, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila haitaendelea tena. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Leo mimi nimefika hapa tena kwa mpango hii ya barabara. Hii barabara kutoka hapa Holo kwenda mpaka Lela. Huyu mrumbe wenu, huyu Rosa Buyu, huyu Rosa wenu huyu ni msumbufu sana. Huyu Rosa ni msumbufu sana. Leo nitapata amani kwa sababu amenisumbua mara nyingi. Ananiambia hii barabara nisipotengeneza urafiki itaisha. Wewe Rosa, sasa urafiki iendelee. Si barabara imekuja? Leo mimi nimekuja kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa Holo kwenda Lela. Si namna hiyo? Tumewapatia milioni 950. Na barabara hii tunataka ndani ya miezi 10 hii barabara hiyo imekamilika. 10 months. Wewe waziri Bwana Chirchir, Waziri Davis, mwambie contractor wako 10 months hawa watu wanataka kutembea kwa barabara ya lami hapa wakienda kule Lela. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sikizeni watu wa Kisumu. Tumewapatia bilioni 5 mwaka huu ya kujenga barabara za Kisumu. 5 billion shillings. Ile barabara ilikuwa imekwama ya kutoka Maseno kwenda Kombewa iende mpaka Kalandini. Hiyo barabara nimepata pesa, nimeleta contractor, tutamaliza. Si ndio? Nasikizeni, ikifika pale Kalandini nitasukuma mpaka ifike Khayelitsha. Nyinyi mnanielewa? Kule Siaya. Tunaelewana? Vile vile ile barabara ya hapa Kisumu Town East, ile ya Chiga Karabuor ama Chiga Rabuor, si namna hiyo? Hiyo barabara pia niko na pesa yake. Nitatafuta contractor, nitakuja kuianzisha. Nyinyi mnanielewa? Pia ile barabara ya kutoka airport kupanda juu kwenda Riyadh, hiyo barabara inaenda mpaka Namba, alafu inaenda mpaka Kawas. Hiyo barabara pia niko na pesa yake, tutatengeneza, tutaweka lami. Nyinyi mnanielewa? Pia kesho Sunday, mnajua kuna barabara ya kutoka hapa Mamboleo kwenda Miwani kwenda Chemelil mpaka Kipsitet, kilomita 45. Hiyo barabara vile vile niko na contractor, nimeanzisha tayari, nimeweka pesa ndio tutengeneze hii Kisumu County. Kisumu hoye!
Kisumu hoye! Tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Pia hii Kisumu nataka munisikize. Mnanielewa? Kwa ile program yetu ya affordable housing na kujenga masoko na kujenga hostels, tumetoa pesa ya serikali, among the largest amounts in Kenya. In Kisumu County, we are spending 44 billion shillings in Kisumu County. Nyinyi mnanielewa? Tunajenga nyumba 15,000. Mumefika Kisumu? Mumefika pale Mamboleo? Mumeona ghorofa? Mumeona ama bado? Mumeona ama bado? Nyinyi bado mnangoja Singapore. Si Singapore imefika hapa Kisumu? Nyumba ghorofa 25 si ni Singapore? Ghorofa 19 si ni Singapore? Ni kweli ama si kweli? Hapa Kisumu mnaona soko hii iko hapa? Hii soko tunajenga na 70 million. Na tuko na soko 25, 25 markets in this Kisumu County. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 5 kuwajengea masoko hapa Kisumu. Tunajenga hostels ya vijana wa hapa wa university, wale wa TVET, wale wa KMTC, vijana 12,000 wa university na college watakuwa na hostels hapa Kisumu County. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee. Tuendelee na kujenga Kisumu. Tuendelee na kujenga Kisumu. Tuendelee pamoja. Na ndio tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na sasa tunatembea pamoja na yule youth leader, party leader, Mheshimiwa Oburu Oginga, ya kwamba tunatembea pamoja tukiunganisha watu wetu wote wa Kenya kwa serikali ya broad based, ile ambayo itaondoa chuki, broad based ambayo itaondoa ukabila na iondoe ubaguzi na itupunguzie mambo ya chuki, tuweze kuwa pamoja kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Wangapi wanasema tuungane? Ndiyo bwana, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya kugawanya Wakenya. Tunataka kutembea pamoja kwa sababu sisi wote Mungu amependa tuwe wa Kenya. We are one people with a common destiny, the people of the Republic of Kenya. And ethnicity has no space. Division has no space. Mambo ya chuki has no place. We have no place for hate mongers. Tuko pamoja jameni? Mnasema niunganishe hii taifa. Mtanisaidia tutembee pamoja. Tuondoe ubaguzi. Tujenge barabara, tujenge reli, tuweke affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels, tuunganishe stima. Wangapi wanasema tuungane namna hiyo jameni, watu wa Kisumu? Kisumu. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Mnasema tutembee pamoja. Mnasema tutembee pamoja. Mimi nawahakikishia kitu kimoja. Wale watu wa shares, si mnajua wale matapeli, wale watu wenye wako na pepo ya ukabila, pepo chafu ya ukabila na chuki na kugawanya Wakenya, vile wamefanya, sisi hatuwezi kukubali wagawanye taifa letu la Kenya. Hawa watu cold-blooded thieves who steal from their families, they steal from mayatima, kutoka wale ambao wajane. Hawa watu hawatuwezi kukubali tuwapatie nafasi watuibie kama taifa letu la Kenya. Nimesikia jana wanatangaza ati tunajenga barabara. Si walikuwa wanasema hakuna kitu inafanyika Kenya? Si yule mtu wa pepo chafu ya ukabila na chuki, si alikuwa anasema hakuna kitu inaendelea Kenya?
Si walikuwa wanasema hata hakuna wheelbarrow pale kwa Rironi? Jana nimewasikia, kwa sababu Mungu amewachanganya mpaka wanasema maadui wenu watawafanyia kazi. Yule mtu wa pepo chafu jana alikuwa anatangaza ati iko Rironi Mau Summit inaendelea, ati anasema reli inaendelea, ati anasema Talanta tumemaliza, ati anasema Bomas tunaendelea, ati wanasema airport tunajenga. Sasa wewe mtu ya pepo chafu, tunajua unatafuta nini, tunajua unatafuta ufisadi. Wewe unatafuta makampuni ya Chinese ya kujaribu kuwa blackmail ati ndio wakupatie pesa. Mimi nakwambia bwana pepo chafu, you will get nothing. Huwezi kupata chochote, huwezi kuleta mambo ya ufisadi kwa serikali yetu. Sisi tunafanya na wale wako na uwezo wa kutusaidia kufanya kazi Kenya. We are not working with brokers. We are not working with tenderpreneurs. We are working with companies that have the capacity to deliver on the transformation projects that we have in Kenya. We know what you are looking for, Mr. Pepo Chafu. You are looking for bribes. You are looking for kickbacks. You want to blackmail our contractors. We will not allow you. You will not succeed. You will lead nowhere. You will lead nothing. You will lead nobody. Ama namna gani watu wa Kisumu? Kisumu hoye! Kisumu hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tujenge Kenya. Tufanye affordable housing. Niwajengee hii barabara ya kutoka Holo kwenda Lela. Tupange reli, tupange hostels. Tuendelee na Kenya. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Ati Kisumu mnasemaje? Uwachano. Eh? Uwacho wango. Uwacho ano. Uwacho wango. Uwacho. Tumekubaliana? Basi mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko na wa kwanza, gavana wetu wa Kisumu, Profesa Peter Anyang' Nyong'o.
Aya! Aya! Jothurwa untie, mumor, muchiek. Bwana Yesu asifiwe. Adwa ni warwak jaduong' kawuono, jaduong' Ruto, gi pam adek motegno, achiel, ariyo, adek. Kendo, gi sanja, kendo, erokamano. Kaka an wuon dala, ok adwa Mary Okonga, no ok adwa Mary Okonga. Uwinjo maber? Adwa nawacho matin mondo aluong welo olos kodu. Tadwa go erokamano maduong' ni jaritwa William Samoei Ruto. Ji adi mogone erokamano? Ji adi mogone erokamano? Oduog kendo, oduog kendo. Obiro duogo nikech en wuodwa kendo en wuonwa, ok onyal wewa. Gik motimo Kisumo ka, uneno, muyiego, murwako. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Ok adwa wacho mang'eny, adwa luongo Rosa Akinyi Buyu, MP of the area. Sa koro ng'eny mondo orwak welo. Wayiere, wayiere. Erokamano.
Wapi nduru ya Rosa Buyu? Mbunge wetu wa hapa Kisumu Town West, ako wapi huyo mrembo?
Kisumu West umor. Kisumu West uil. To bung'e nying wendo molimowa ni. Iluonge ni ng'a? Aa, ukia nyinge te, iluonge ni ng'a?
Urwake koso ok urwake? Ere jok morwake mondo anene bedegi, anene bedegi, anene bedegi, anene bedegi. Mr. President, this is Kisumu West. This is Kisumu West constituency. In this Kisumu West constituency, you have given us 4 ESP markets. In this Kisumu West constituency, you have built for us 2,500 hostels in Maseno University. In this constituency, you are building 1,500 units in Riyadh College for our students. In this Kisumu West constituency, you have given us Huduma Center. In this Kisumu West constituency, you have given us a PS, Karen, and this is Karen's home, and she's a PS in the children's department. In this Kisumu West constituency, you have shown us nothing but love. In this Kisumu West constituency, for years and years and years, the people of Kisumu West have been promised Holo, Lela road to be tarmacked. Over 40 years. But guess who has made it a reality? Iluonge ni ng'a? Iluonge ni ng'a? Iluonge ni ng'a? Iluonge nang'o? Iluonge nang'o? Mr. President, Mr. President, I want to thank P.S. Omolo. Where you are standing today, this is a new division that has just been operationalized. So Kisumu West now has Maseno Division, and we also have Holo Division. Mr. President, I cannot ask you for anything else. The only thing I can ask you for, Mr. President, the only thing that we can ask you for is a vehicle, a patrol vehicle. A patrol vehicle to enhance our security. Because we only have one in Maseno. Kisumu West is huge. So if there's any crime, the police are not able to get there in time. Mano wafwanene uru President kendo. Mayango! Mayango! Manango! Mr. President, somebody is telling me here that I've got bangi. I have not taken any bangi. I am just happy for all that you've done for us. Because over the years, we have been in the dark. But you've shown us love, and we want to thank you for that. Wawachone President nango? Ok owinjo, wawachone nang'o? Wachane uru matek, wawachone nang'o? To kocha wawachone nang'o? Ero uru kamano.
Haya, niko na chairman wetu wa chama cha ODM, Mama Gladys Nyasuna Wanga.
Ay, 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 ay. Holo maun. Holo maun. Apenjo ujo holo. Kare ok ngeru. Nongeru mana matin ni jatelo biro. To wuok oko malich kama. Jomorwako President William Ruto ane gi bad tung tung tung. Eh. Un e joge Rosa Akinyi Buyu. Uhero Rosa Akinyi Buyu. Joma ohero Dwasi Der chak fwana uru badu e yamo. Mano nyako motegno kadhi kendo kaduogo kamano. Jothurwa, adwa penjou penjo matin. Nyaka ne Kenya yud uhuru, President mosetimonu dongruok maduong' mogik nyaka ne Kenya yud uhuru. Achako apenjou, nyaka ne Kenya yud uhuru Holo ka, be nitie president mosenyono Holo ka? President mane mokwongo nyono Holo ka? Apenjou, ndeke Uneno ka dongo dongo maringe wi yamo ka. Be noselor Holo ka adieri? To koro wang'iso president nang'o? Wang'ise nang'o? Wang'ise nang'o? Wang'ise nang'o? Koro ung'e an e jakom mar chama maduong' mogik south of Sahara and north of River Limpopo, chama mar OD Nuona Gisanja. Koro wan wawacho niya, jothurwa, sisi kama chama cha ODM tumeeleza kinagaubaga kwamba tuko ndani ya broad-based government, na vile tuko hapa Holo, sisi wananchi wetu wanaona ni kwa nini tuko ndani ya hiyo broad-based government. Hatuko ndani hapo kwa mdomo, hatuko hapo ndani kwa utani, hatuko hapo ndani kwa tumbo ya viongozi. Tuko hapo ndani kwa sababu ya maendeleo kwa wananchi wa chama cha ODM na wananchi wa Kenya hii. Uyiego koso kuyiego? Wadhi mbele koso kik wadhi mbele? Akelo nu mos mar youth leader marwa, party leader Dr. Oburu Oginga. Jomorwako mos ofwana badgi e yamo. Your Excellency, umetuonyesha urafiki kwa sababu hao watu wa Holo, ile ndege kubwa kubwa ya rais wamekuwa wakionea kwa television na kwa Viusasa, lakini leo imekanyaga hapa Holo, lakini haijakuja kwa maringo, imekuja kwa sababu ya maendeleo ya watu wa hapa Kisumu West. Ber koso ok ber? Owinjore koso ok owinjore? Odonjo koso ok odonjo? To nitie jomoko ma be koro osiekonwa ka. Nitie ng'ato kae ne wasupport higa mokalo. Iluonge ni Uhuru Kenyatta. Osokowa ka, osokowa ka, ni mondo koro wawuog e broad based ka, ni wadog e one term kucho. Un dang' uwinj wachne. Ero uru kamano, Nyasaye ogwedhu.
Haya, niko hapo na waziri wetu Mheshimiwa Opiyo Opiyo Wandayi.
Ah, Holo! Holo! Hey! Dalili ya mvua ni nini? Leo ni leo. Mheshimiwa Rais, wiki chache iliyopita nilikuwa hapa Lwala Kadawa kwa ajili ya kuweka stima kwa wangwana wa Holo. Mheshimiwa Rais, tumekuwa na serikali nyingi katika hii nchi ya Kenya. Mheshimiwa Rais, vile vile tumekuwa na marais wengi sana katika hii nchi ya Kenya. Lakini kwa hakika Mheshimiwa Rais, wewe ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya kutambua hawa watu wetu kama Wakenya halisi. Jadimo kono Ruto oye, Ruto oye, Ruto oye, Ruto oye. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Haya, niko na muungwana anaitwa Junet Mohamed, kiongozi wetu wa kule bunge.
Kisumu oye! Kisumu oye! Jo Kisumu mor! Jo Kisumu il! Mheshimiwa Rais, imedhihirishwa hapa na imesema ya kwamba hakuna rais amefika Holo tangu independence Kenya ipate isipokuwa Rais William Samoei ndio amefika wapi? Mheshimiwa, jambo la pili, kama mtu alikuwa na tashwishi, kama mtu alikuwa na wasiwasi, kama mtu alikuwa na shaka, kwa nini serikali ya broad base imetengenezwa? Wamejua leo tukiwa hapa Kisumu. Reli imetoka Naivasha imefika Kisumu. Holo imetengenezwa barabara na market yote. Ndoto ya baba Raila Amolo Odinga yote imetimizwa ama haijatimizwa? Imetimizwa ama haijatimizwa? Sisi kama chama ya ODM tumesema ya kwamba tutakaa ndani ya serikali ya nini? Serikali ya nini? Serikali ya nini?
Jambo la mwisho, wale watu ambaye, yule mtu ambaye tulivuta kazi, si mnamjua? Yule mwizi tulimvuta kazi, unamjua? Yule muuaji tumemvuta kazi, unamjua? Yule anafunga suruali kwa kifua, si mnamjua? Si mnamjua? Yule anafunga suruali hapa kwa kifua, si mnamjua? Kwa sababu tumbo imefura, si mnamjua? Yule ndio mtu ya shares, si mnamjua? Wale watu ya ukabila, wale watu ya shares, wale watu ambaye hawakuwa wanataka maendeleo ifike kila pahali ya Kenya, tunasema nini? Shetani ifanywe nini? Shetani ifanywe nini? Shetani ifanywe nini? Nyinyi watu ya Kisumu, mnataka rais ajenge soko, mnataka ajenge masoko, mnataka ajenge barabara, mnataka ajenge hospitali, mnataka ajenge maji, mnataka alete maendeleo. Sasa kama tunataka hivyo, lazima tukemee wale watu ambaye wanaleta ukabila na wale ambaye wanaleta shares, yote tukemee. Si namna hiyo? Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, Rais, wale watu ambaye wanataka kushindana na wewe, wale watu ambaye wanafikiri wanaweza shindana na wewe kwa uchaguzi uliopita, hawa watu wachia sisi. Sisi ndio tunanyorosha hawa, sisi ndio tutamalizana na hawa. Wale hawatoshi hata mboga. Kuna mtu anaweza shinda Rais Ruto? Jo Kisumu wacho nango? Wacho nango? Wacho nango? Wacho nango? Asanteni sana.
Niko na kijana anaitwa Kimani Ichung'wa kutoka kule Kisumu, leader wa majority.
Hey, Jo Kisumu umor, Jo Kisumu will, Jo Kisumu uchek. Aha. Niko rada. Mimi Mheshimiwa Rais nimefurahi sababu nimeona hawa watu wa Kisumu sasa wanajihisi ni Wakenya halisi. Maendeleo inawafikia sababu nyinyi pia ni Wakenya na mnalipa ushuru. Kweli si kweli? Mheshimiwa Rais, kuna wale walio na pepo ya ukabila. Huyo mwenye pepo ya ukabila hataki kukuona ukijenga barabara Kisumu, hataki kuona ukifikisha reli Kisumu. Wewe Mheshimiwa Rais, endelea na kufikishia watu wa Kisumu maendeleo, sababu hiyo ndio sababu wameingia kwa broad based government. Kweli si kweli? Lakini huyo mtu mwenye pepo ya ukabila, huyo mtu mwenye pepo ya chuki na migawanyiko ya Wakenya, ameingiwa na pepo ya kuua wasichana wachanga, anatia mimba wasichana wa shule halafu anawaua ili akomeshe asipigwe na bibi. Mimi nataka nikuambie wewe, mtu mwenye pepo mbaya, pepo ya ukabila, pepo ya kuua wasichana wa shule, wacha kujifanya unatetea yule aliua watu akaweka kwa River Yala. Wewe jibu mashtaka ya kuua wasichana wadogo wa shule na kuwatia mimba. Wewe sio wakili wa yule wa kuua watu na kuweka River Yala. Wewe jibu mashtaka yako ya kupora mali ya marehemu ndugu yako na kufanya wajane wake na watoto yatima wawe watu masikini, sababu umepora mali yao ukitumia ofisi ya naibu wa rais wakati ulikuwa naibu wa rais. Huyo mtu atukome asitukome? Amkome rais asimkome? Mimi nataka nikimalizia, Mheshimiwa Rais, sababu tuko Kisumu. Juzi nimeona Archbishop wetu wa Kisumu, Archbishop Muhatia, amesema ya kuwa Wakenya wanaona aibu sababu ya viongozi. Na mimi nakubaliana na Archbishop Muhatia. Wakenya, especially Wakenya wa Kristo, tunaona aibu kubwa wakati bishop wa kanisa la Katoliki, wakati kiongozi wa kanisa anasimama ndani ya madhahabu. Unajua ukiwa Kisumu, when you are in Kisumu, you speak English. True or not? Therefore, I want to tell Archbishop, my friend Archbishop Muhatia, you said you are embarrassed because of our leaders. I want to agree with you.
As Christians, we are equally embarrassed when we see bishops in church before the altar of the Almighty God allowing political leaders to sell hatred, to sell politics of division, to insult other leaders in church in front of you bishops. If you want to unite the people of Kenya as men of the cloth, as men of God, lead by example. Stop those hate mongers. Stop those who are selling hate in church before your altars. Stop them at the altar. Sababu wakati huyo mtu alikuwa anatukana rais, alikuwa mbele ya muungano wa kanisa la Katoliki. Sikuona bishop hapo akimkemea. Tunataka kuuliza viongozi wetu wa kanisa, tuheshimiane wote, lakini msiwe na selective judgment of political leadership in this country. If you want to judge people, allow God to judge his people, but don't be selective. Watu wa Kisumu tuendelee. Ati nikirudi huko Mlima Kenya niambie watu wa Kisumu mmesema nini? Ati Kisumu mmesema? Kisumu! Asante, erokamano.
Haya, niko hapa na mbunge wetu wa Kisumu Town.
Haya, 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 haya. Jokisumu untie. Jokisumu untie. Wawacho ne president nang'o? Wawacho ne president nang'o? Daka winju. Tiyo koso ok ti? Gero ndara koso ok ger? Gero udi koso ok ger? Gero skunde koso ok ger? Gero nam koso ok ger? Wawacho ne nang'o? Wawacho ne nang'o? Mar Nyasaye gwedhu, erokamano.
Niko na seneta wetu wa Kisumu County, Senator
Fwanauru kama, fwanauru kama, fwanauru kama chien kono ero. Jo-Kisumu untie. Jo-Kisumu umor. Jo-Kisumu uling'. Unyiso President Ruto nang'o? Unyiso nang'o? Unyiso nang'o? Kon unyiso nang'o? Uneno ka President kawuono biro yawo ndara, donge? And the President, we want to thank you because you have invested state money on this road. At 12 kilometers, you will spend 924 million. Number two, tumetoka SAT leo. Tumetoka SAT. Kwa beach President ameweka investment, pia tuko na 10 landing beaches ya samaki huku. Pia President ametengeneza barabara. Ile barabara ya Kalandini kwa Elijah Maseno pia iko under construction. Ile barabara ya Muhoroni mpaka Kisumu town pia iko under construction. Tunaambia President hii tukiendelea mbele tunaambia nini? 2027 mtapea nini? Kila vijana mchukue kura, mchukue kura ili mpige kura. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na Mheshimiwa Nyikal, mbunge wetu wa hapa Seme. Nyikal tusema amosoujo
Ah, Joseph. Jo-Kisumu mor. Urwako rais. To uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Ng'ama geronwa yore en ng'a? Ng'ama geronwa chirni en ng'a? Ng'ama geronwa en ng'a? Ng'ama gero gik moko duto en ng'a? En mogeronwa gik moko. Your Excellency, where we are, you have both Kisumu West and Seme. Joseme man ka urwako uwacho nang'o Joseme? Joseme uwacho nang'o? And Your Excellency, the way you have done Holo Lela, please also do Holo Ikwanda. We are neighbors. Uwacho nang'o?
Asante. Niko na seneta wa Migori Bwana Eddie Oketch. One minute Eddie. Alafu niko na Ugenya.
Haya, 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 haya. Vijana, nikisema chude.
Chude mnasema yudhe yudhe. Nikisema yudhe yudhe mnasema chude chude. Na mnanipatia hii. Chude chude. Yudhe yudhe. Chude chude. Yudhe yudhe. Mimi nimekuja hapa Kisumu leo kuambia kwamba saa zile rais amesema kwamba ameleta barabara. Hiyo barabara ni kazi kwa vijana. Saa zile rais amesema ameleta hapa masoko, ni kazi kwa vijana. Saa zile rais amesema ameleta hapa kuwawekea stima, ni kazi kwa vijana. Alafu wengine wanatuambia kwamba tuache barabara, tuache hiyo masoko, tuache hiyo stima na tuache kazi, tuende kwa barabara kurusha mawe. Benyalo jodalawa. Benyalo re. Adwa kwa unuchungi Rais Ruto 2027 mondo wadonj e gima Oburu nyisowa ni power. Wachau ni power. Wachau ni power. Wachau ni power. Ero kamano ahinya.
Asante sana Rais, we mwenyewe unaona watu wa Kisumu tayari wamekupenda na tayari hawa ni watu wanajua safari ni ya two term. Nionyeshe kwa mkono, nionyeshe kwa mkono, nionyeshe kwa mkono. Basi kitu moja Rais, kwa sababu hao watu tayari wamekupenda, kesho ukiwa unapitia unaenda Usenge, pitia pale Kang'o ka Jaramogi kwa baba Raila Amolo Odinga, usimame kwa matanga mara mwisho upate baraka. Osabuot, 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 asante sana.
Jo Kisumu untie, Kisumu untie. Tumetoka Siaya leo. Siaya wanasema tuta, mji mnasemaje? Mnasemaje? Kuna jamaa alikuwa anawekea baba mitego na kuna mwingine akapatia baba nafasi yake kwa serikali. Tunachagua nani? Tunachagua nani? Iwacho ni si wacho ni ng'amolago umeru ko ema be kutoka mano. Kutoka mano. Wadhi gone kura, kura gone kura dawe. Wapi ile tutam yenye tutam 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 tutam. Asante sana.
Haya, haya, Joholo untie. Joholo umor. Umor gi ng'a? Jomomor gi President Ruto miane badgi malo kama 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 kama. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa hii mradi ya barabara na ile ya soko umeleta hapa, kwa sababu wamama na watu wetu watakuwa na urahisi kwa usafiri. Jambo la mwisho, tume operationalize administrative units zenye ziko hapa ili wananchi wa Kisumu West wapate huduma ya serikali kuu kutoka kwa hizo maofisi na maofisa wetu wenye tumeweka wapo. Jambo la mwisho ni kwamba wewe umesawazisha mambo katika hii taifa, na kama wakaaji wa huku wawachone president ni gimoro kamit titimo nade, kamit titimo nade, ji adi moyie ni kamit tinuoyo. Nyasaye ogwedhu.
Jothurwa umor, jothurwa wil, umor gi rais. Uneno gima rais otimo, uneno dongruok mokelo. His Excellency, I want to thank you very much for giving me this opportunity to serve the people of Kenya as the PS. Our people appreciate and they are happy with the development. Jothurwa wacho ni rais ni unyise nang'o? Uradwoko rais two term. Umor. Asante.
Kisumu mnasemaje? Ati barabara ya Holo Lela miezi 9, Your Excellency, tutaimaliza. Na reli tukianza kujenga tutaajiri vijana mpaka 10,000 kwa kazi. Sasa barabara huku hapo awali kidogo ilikuwa imelemewa Kisumu, Nataka niwaeleze kwamba kazi imeanza. Kisumu mnasemaje? Ati aje? Asanteni sana, nashukuru.
Mimi niko na deputy governor wa Siaya, mpigeni makofi. Niko na Mark Nyamita, mbunge wetu wa kutoka Uriri, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Oluga Frederick, PS wangu wa mambo ya matibabu, mpigeni makofi. Niko na spika wetu wa Kisumu, jameni, mpigeni makofi spika wetu wa Kisumu. Niko na Kaluma, mbunge wetu wa Homa Bay Ma full network Fatuma kutoka kule Migori. Niko na Paul Abuor, mbunge wetu wa Rongo, mpigeni makofi. Niko na kiongozi wetu wa chama cha ODM kule Kibera, mpigeni makofi. Na niko na viongozi wengine wote. Ndugu zangu watu wa hapa Holo, tumekubaliana, mnasema tuendelee na kazi hii. Kazi tukimaliza, si tuko tayari kwa uchaguzi? Tumetengeneza barabara, tufanye affordable housing, tufanye mambo ya stima, tumalize mambo ya reli. Tuko kadi ama hatuko kadi? Tuko kadi ama hatuko kadi? Si tutamalizana na hao watu asubuhi? Ati tuko wapi? Tuko wapi? Na Kisumu mnasemaje? Na Kisumu mnasemaje? Na Kisumu mnasemaje? Asanteni sana. Nyasaye okwedhu, mubarikiwe na wapenda sana. I love you, the great people of Kisumu. God bless you. Thank you very much.